Tunamshukuru Mungu, mtazamaji wa Promover TV. Tulikuwa na safari ya kutokea mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Geita kwa maana ya mtumishi wa Mungu Pastor Amieli Katekela, na sisi timu ya Promover TV tulitokea Mwanza. Mungu ametupa nafasi, tumeweza kusafiri salama kabisa, tumefika jijini Mbeya na tukawa na safari nyingine tena kutoka jijini Mbeya kuelekea kwenye wilaya ya Kyela. Hiki kijiji tumetajua jina lakini kimenitoweka tena. Uzuri tuko na mtumishi wa Mungu atatueleza hapa. Mimi ni Pasco Kadushi PK, lakini nyuma ya kamera tuko na Beni Magumba. Kwanza tuanze na mtumishi wa Mungu, mchungaji mwenyeji. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari za Kyela?
Kyela ni salama kuzuri, tunamtukuza Mungu.
Ete.
Ndio.
Hiki kijiji kwanza kinaitwaje?
Kijiji kinaitwa kijiji cha Ngereka katika wilaya ya Kyela, kata ya Makwale, tarafa ya Ntebera, ndio mkoa wa Mbeya.
Sawa sawa. Aha.
Ndio.
Watazamaji wa Promover TV wameungana pamoja na mtumishi wa Mungu Amieli Katekela kwa ajili ya huu mkutano mkubwa kabisa ambao mmeandaa. Labda kwa ufupi tu, nini theme kubwa ya huu mkutano?
Ni watu wamjue Mungu na kukombolewa katika vifungo mbalimbali, kwa sababu unaposoma katika maandiko, Yesu mwenyewe katika Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa watu wengi sana wamebebeshwa mizigo na shetani. Iko mizigo ya kichawi, mizigo ya ukoo, laana, vinasaba, DNA vinawasumbua watu wengi sana. Lakini mtumishi wa Mungu Pastor Amieli Katekela, neema ya Bwana ipo juu yake.
Yes.
Niliweza kumuona kupitia mtandao wa Promoter TV.
Promover TV.
Nilitamani kazi zake, nitamani huduma yake.
Ndio.
Nikaona ni muhimu afike kwenye usharika wangu, usharika wa Ngereka, kanisa la Baptist Tanzania.
Okay. Okay.
Asante sana.
Utofauti wa waumini wa huku waliompokea Kristo na maeneo mengine, kuna utofauti wote? Kwa sababu tukifuatilia historia ya Upentekoste ni kama nyinyi ni watu wa mwanzoni kabisa kupokea wokovu.
Ya, ni kweli. Watu wa Kyela na tumependelewa na Mungu. Kyela unaizungumzia Mbeya kwa ujumla. Ukweli habari ya uamsho ilitokea kwenye kijiji cha Igare. Igare ndipo ambapo Mungu aliwasha moto wa Pentekoste. Kwa kweli huku kuna neema, watu wanamjua Mungu. Lakini japo kizazi baada ya kizazi huja, kizazi hupotea. Labda ndio inaweza kuwa changamoto, lakini neema hii ya Mungu, na ndio maana Mungu ameinua watumishi wengi pia. Ukifuatia historia ya Tanzania wanatoka mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo sasa Mungu alienda hata kwingine pia, akawaleta kama kina Amieli kutokea maeneo ya Kigoma, kwa sababu Mungu ni wa wote. Mungu ni wa wote, wala si Mungu tu wa Wanyakyusa wa Mbeya.
Tumwambie huyu anayekutazama sasa hivi kupitia Promover TV ni Pastor nani?
Mimi ninaitwa Pastor Daudi Warusungu Mungwira wa kanisa la Baptist Tanzania, usharika wa Ngereka Kyela kama nilivyosema.
Okay. Okay. Sawa. Lakini pia tuko na mtumishi wa Mungu ambaye tumesafiri naye. Mtumishi wa Mungu, watu wengi wanakufuatilia na wanakutazama kupitia Promover TV mara kadhaa. Leo upo Kyela. Hivi ni mara yako ya kwanza ama ni mara kadhaa tu umekuwa ukiwepo huku?
Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kwanza tangu nazaliwa ndio mara ya kwanza kuona hii miti hii.
Okay, kameramani, unaweza kuonyeshea. Ukisema miti kidogo watu wanashindwa kuelewa.
Hii miti ndio wanasema kokoa sijui kakao.
Koko.
Kakao. Kwa maana yake Mbeya huwa ninakuja, lakini Kyela hasa Ngereka tangu niumbwe na Mungu naona ndio mara ya kwanza kukanyaga hapa.
Toko unakuja duniani.
Yaani tangu naumbwa na Mungu ndio nakanyaga hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Watu huko wameonekana wana shauku kubwa sana, ni kijijini, lakini tumeona siku ile ambayo tumefika hapa tumeona mwitikio ni mzuri. Matarajio yako ni yapi, mtumishi wa Mungu?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kipekee kufika katika kijiji cha Ngereka. Unajua wengi wanasema Katekela au wahubiri sasa hivi wanaishia mjini. Hapana, Mungu sio wa mjini. Mungu ni wa watu wote, mjini hata na vijijini. Kote injili inahubiriwa. Tukiishia mijini, kijijini atahubiri nani? Hatutawaachia kina mchungaji peke yake. Kwa hiyo nina furaha kwanza kufika katika kijiji cha Ngereka, na nimefurahi kwa ajili ya watu waliofika. Tunatarajia Mungu atawahudumia kama alivyokusudia. Hatuna kitu cha kusaidia, ila Mungu aliyetuleta atawasaidia watu.
Amen.
Amen.
Labda mtumishi wa Mungu, sasa kuna watu wanafuatilia Promover na wangetamani kufika kwenye huu mkutano ambao wako maeneo ya jirani. Nafikiri ni muda mzuri tuwaelekeze namna gani wanafika kwenye hiki kijiji na sehemu ya mkutano.
Asante sana. Kwa wale ambao wanaweza kupenda kuhudhuria mkutano wakitokea Mbeya, Kyela, nizungumze hivi, ukitoka Mbeya utafuata barabara kuu inayotoka Mbeya kwenda Itungi Port. Kabla hujafika, unaweza ukafika Kyela stand au ukashuka, kuna mahali panaitwa njia panda Ipinda. Njia panda Ipinda ni barabara kubwa ya lami yenye urefu kama kilomita 39 na pointi kutoka pale mpaka Matema Beach. Sasa ukishuka pale njia panda Ipinda, kuna magari utayapata pale, zipo costa zinazoelekea Matema au magari madogo Noa. Kwa hiyo unaweza ukapanda magari pale kuja mji mdogo wa Ipinda, baadaye unaelekea kama unaenda Matema, lakini kuna kijiji chenye kipo katikati kabla hujafika Gulio la Ngyekye, hapa katikati panaitwa Ngereka. Tunafanyia mkutano huo kwenye uwanja wa CCM. Hao ndio wale ambao wanatokea Mbeya na Kyela, lakini wanaweza kutokea Matema, watakuja kutokea ziwani kule Matema Beach, basi watafika Gulio la Ngyekye, wataelekea mbele kidogo. Kwa hiyo wakifika nao tu hapo, kabla hawajasogea kuelekea Ipinda, basi hapo katikati kuna kijiji kinaitwa Ngereka, basi tayari watakuwa wamefika na watakuta mkutano mkubwa ambao una shamra shamra zipo hapo. Kwa hiyo tayari wataungana na Wakristo wenzao kuweza kusikiliza neno la Mungu.
Inawezekana maelezo yako yakawa ni mengi, lakini mtu mwingine hajaelewa. Natamani tu apige simu, tumtajie namba ya simu.
Okay, kwa mtu anatamani kupiga simu, simu yangu ya WhatsApp ni 0756 09 60 75, na sifuri namba nyingine ni 06 83 44 79 na 18. Tayari utakuwa umempata mchungaji Mungwira. Asante sana.
Na hiyo namba tu mtu akipiga kawaida anakupata.
Wakati wote, masaa yote, kwa sababu nimejifunza hata usiku mimi sizimi simu, muda wote anaweza kunipata.
Sawa. Mtazamaji wa Promover TV, sasa tuna la ziada, tukutakie tu utazamaji mwema wa vipindi na kufuatilia huu mkutano ambao unaendelea katika kijiji cha Ngereka wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Tukushukuru sana kwa wewe ambao unaendelea kutusapoti kwa namna moja ama nyingine, na Mungu akubariki. Mtumishi wa Mungu Katekela, nafikiri hizi zitakuwa zinaliwa hizi kao
Usije ukakurupuka ukajikuta unasafiri mbinguni. Bado muda wa unyakuo. Usilazimishe.
kwa ziki
Labda tumuulize pastor.
atatuambia mtumishi tukiwa tumefunga mahojiano yetu haya mazuri.
Asante.
Tukushukuru sana, kameramani wetu ni Beni Magumba, mimi ni Pasco Kadushi PK.
Amen.
Asante.